هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. والله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأطهار.
Twafurahika ya Zahra, twashereheka Zahra, twafurahika
Zahra, reheka ya Zahra, rahika ya Zahra, reheka ya Zahra,
twashereheka ya Zahra, tunafurahika tunashereheka, leo kazaliwa Zahra.
ya reheka leo tazaliwa Zahra,
Kwa mazazi yake sote tunasema leo kazaliwa Zahra.
yake sote tunasema leo azaliwa Zahra. Tunafurahika, tunashereheka, leo azaliwa Zahra.
Leo kazaliwa Zahra. Kwa mazazi yake sote tunasema leo kazaliwa Zahra,
Wazazi yake sote tunasema leo kazaliwa Zahra. Leo kazaliwa Zahra, Zahra
leo kazaliwa Zahra. Ya Zahra kutoka kwake Mola Jalali,
ya Zahra,
twampongeza tumwa Rasuli.
Ya Zahra,
Pia pongezi kwa Ali,
ya Zahra,
hongera kwake binti Khalidi,
ya Zahra,
ni kwa nguvu zake na wake upweke katuzawadia Zahra alotakasika na kunawirika kwa nuru yake Maulana. Ni kwa nguvu zake na wake upweke katuzawadia Zahra alotakasika na kunawirika kwa nuru yake Maulana, kwa nuru yake Maulana. Ya Zahra twafurahika,
Furahika Zahra, shereheka ya Zahra, furahika ya Zahra, shereheka ya Zahra, furahika ya shereheka ya Suzali Zahra.
twashereheka, twafurahika, tunafurahika, leo kazaliwa kwa mazazi sote tunasema leo
Yake sote tunasema kazalia Zahra.
tunafurahi.
Tunafurahika, tunashereheka, leo kazalia Zahra.
Kwa
Mazazi yake sote tunasema leo kazaliwa Zahra, leo kazaliwa Zahra.
leo kazaliwa
Zahra.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghi dhalimin. Wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdillah qaidil ghurril muhajjalin wa ala alihi الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين الذين أذهب الله عنهم الرجس وجعلهم من المعصومين، ووعد من ركب سفينتهم بالنجاة ومن تخلف عنهم كان من الهالكين، وعلى أصحابه الكرام الميامين الذين بايعوه ونصروه وعزروه وباعوا أنفسهم لنصرة الدين وعرفوا الحق فبايعوه بيقين ولم يشكوا ولم يبدلوا وكانوا من الشاكرين. فجزاهم الله عن الإسلام والمسلمين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك، نسألك اللهم أن تدخلنا في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجنا من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم أجمعين. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye katujalia Tumekusanyika katika mazazi matukufu ya bibi mwenye nuru mtukufu Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Bibi Fatima aliyezaliwa tarehe 20 ya mwezi wa Jumadul Akhira au Jumadu Thania, ambao ni mwezi wa mfungo 9. Katika kumtengeneza mwanadamu aliye bora, ili tumtengeneze insanan aqilan fahiman hakiman tayiban, tunahitaji vitu vingi. Tunahitaji vitu vingi vya kumtengeneza mwanadamu awe ni a good man au a best man. Miongoni mwa vitu ambavyo tunaweza kuvitumia kumtengeneza mwanadamu awe bora ni kumtengeneza mama bora. Al-ummu madrasa, mama ni madrasa. Ukimwandaa mama akawa ni mama bora, kuna uwezekano mkubwa ukatengeneza jilan jamilan wa jayyida, ukatengeneza a good generation, kama utarakiz na utaakid kwa kumtengeneza mama bora. Hawakukosea waliosema behind every successful man there is a wise man, a wise woman. Nyuma ya kila mwanaume aliyefanikiwa kuna a wise woman, kuna imraa basira, kuna imraa aqila, kuna imraa saliha. Nyuma ya kila mwanamume aliyefanikiwa kuna mwanamke mwenye busara aliyemtengeneza. Na jamii za wanadamu zinafahamu ya kwamba anapoonekana mwanadamu hana maadili, anayelaumiwa ni mama yake. Anapokuwa mwanadamu ni mlevi, ni mwizi, hana maadili fil mujtamaa, ni mwizi, ni mlevi, ni mzinifu, wanayemkosoa ni mama yake. Warabu wana msemo kwa mtu ambaye hana maadili, wanamwambia la umma lak, huna mama, yabna muqatti'ati albudhur, na majina mengi ambayo ya kuonyesha kwamba lau mwanadamu angekuwa na mama bora asingekuwa na maadili, asingekuwa na akhlaqi na tabia mbaya, lakini amekuwa na tabia ambazo sizo, kwa sababu la umma lah, kwa sababu hana mama mwenye maadili. Sasa katika kumtengeneza mama bora, katika kumtengeneza binadamu bora, tunamhitaji mwanamke mwenye maadili, tunamhitaji mwanamke saliha, tunamhitaji mwanamke zakiyan, mwanamke tayiban, mwanamke aqila na basira na hakima, mwenye maadili. Bibi Fatima alayha salam, maudhui yetu tumeigawanya katika vifungu vifuatavyo. Kwanza tutaongelea insha Allah mazazi ya Bibi Fatima alayha salam. Baadaye tutaongelea ni namna gani Bibi Fatima alivyoongea fi batni ummiha, lakini tutaongelea ni namna gani Bwana Mtume alimuadhinia Bibi Fatima, lakini tutamaliza na maneno ya Al-Allama Al-Kabir Al-Mutabahir fi ilmi al-lugha al-arabiyya Al-Fakhru Ar-Razi akitafsiri surati Al-Kauthar. Al-Allama Al-Majlisi sahib Bihar Al-Anwar rahmatullahi alayhi Anatuambia katika Biharul Anwar juzuu ya 43, anatuambia Al-Allama Al-Majlisi ya kwamba habata Jibrailu al-Aminu alayhi salam ila nabi, Jibril aliteremka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, al-aliyu al-a'la yuqri'uka as-salam wa ya'muruka an ta'tazila zawjaka 40 sabaha. Ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu anakusalimia, Mwenyezi Mungu anakutolea salamu. Wa ya'muruka an ta'tazila Khadija zawjaka limuddati 40 sabaha, anakuamrisha umwache Khadija, umuhame bibi Khadija, umuhame mkeo limuddati 40 sabaha, kwa muda wa siku 40. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuhama bibi Khadija akarudi kuishi kwa Abu Talibi alayhi salam. Fa fi hadhihi al-ayyam al-40 yawman kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasumu naharan wa yaqumu layla. Katika kipindi hiki cha siku 40 Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anafunga mchana na anasimama usiku anasali. Wa arsala sadiqahu alhamim Ammar ibn Yasir rahmatullahi alayhi, Bwana Mtume akamtuma rafiki yake ambaye ni pete na kidole wakufa na kuzikana wa dunia wal akhirah, Ammar bin Yasir. Na achilia mbali kwamba Ammar bin Yasir na Bwana Mtume walikuwa ni pia age, wamezaliwa katika mwaka mmoja wa 570, lakini walikuwa ni marafiki wa kufa na kuzikana wa fi dunia wal akhirah. Bwana Mtume akamtuma Ammar kwamba ya Ammar, mwambie Khadija ya kwamba la tahsabi anna inqita'i anki hijranan, kwamba ewe mke wangu Khadija, usidhani kwamba mimi kuachana na wewe ni kwamba nimekutenga na nimekuhama, lakini wa innama huwa amrun ilahiyun, isipokuwa hili ni jambo la kimungu, iqtadatuhu as-samaa lihikmatin muayyana, ni jambo la Mwenyezi Mungu ambalo limehukumiwa na mbingu kwa hikma maalum. Baada 40 yauman, baada ya siku 40, Bwana Mtume sallallahu alayhi, nazala Jibrailu alayhi salam ala nabi, Jibril aliteremka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, al-aliyu al-a'la yuqri'uka salam, ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu anakusalimia. Wayaqul, na anakwambia antataahaba litahiyatihi wa tuhfatihi, anakuambia ujiandae kwa ajili ya zawadi yake, zawadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala an-nabi, Bwana Mtume akamuuliza Jibril, ewe Jibril, wama tuhfatu rabbil alamin wa tahiyatuhu, hiyo zawadi ya Mwenyezi Mungu na hayo maamkizi ya Allah ni yapi ewe Jibril? Faajaba Jibrailu alayhi salam, la ilma li. Jibril akamwambia, ewe Muhammad, sina ilmu ya hiyo zawadi na hayo maamkizi ya Allah. Wa bainama rasulu kadhalika habata Mikailu wa ma'ahu tabaqun, aliteremka Mikail akiwa na sahani, sahani ambayo ni maushiyun bimindili sundusin au istabraq, akiwa na sahani iliyofunikwa na kitambaa cha hariri au hariri nzito. Fawadaahu qibala rasul, akaweka ile sahani upande wa Bwana Mtume. Waqad aqbala Jibrail qailan, Ya Muhammad, ya'muruka rabbuka an taj'ala iftarika al-laila ala hadha at-ta'am. Jibril akamwambia Mtume, ewe Mtume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuamrisha ya kwamba ufanye iftari yako ya usiku huu ni hiki chakula. Al-Imamu Ali ana maelezo mazuri hapa, salamullahi alayhi. Yaqulu al-Imamu Ali alayhi salam, kana an-nabiyyu idha azama ala al-iftar amarani bifathi al-bab liman yuridu al-iftar. Mtume alikuwa na kawaida moja, akitaka kufuturu ananiamrisha mimi al-Imamu Ali nifungue mlango liman yuridu al-iftar, kwa yeyote anayetaka kufuturu aingie kufuturu. Falamma kanat al-lailatu, ulipokuwa ule usiku wa 40, ajlasani ala albab, aliniambia nikae mlangoni. Waqala ya ibn Abi Talib innahu ta'amun muharramun illa alayya, ewe mwana wa Abu Talib, hiki chakula ni haramun kwa yeyote kukitumia isipokuwa ni halali kwangu mimi. Qala Aliyun, al-Imamu Ali anasema jalastu ala albab wanfarada an-nabiy bit-ta'am, nilikaa mlangoni mtume akala peke yake kile chakula. Wakashafa at-tabaq, akafunua ile sahani. Fa idha bihi azqun min rutabin wa unqudun min inabin, kukawa ndani ya ile sahani kuna mafungu ya tende na unqudu min inab, na mafungu ya zabibu. Bwana Mtume faakala annabiyu minhu shab'an wa shariba rayya, akala Bwana Mtume akashiba na akanywa akaondosha kiu kabisa. Thumma madda yadahu lilghasli, Mtume akanyosha mkono wake kuosha. Fa afada almaa alayhi Jibril, Jibril akammiminia maji Bwana Mtume. Wa ghasala yadahu Mikail, Mikail akaosha mkono wa Bwana Mtume. Watamandalahu Israfil, Israfil akaufuta bilmindil, kwa kitambaa ule mkono wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wartafaa fadilu at-ta'am ma'a al-ina ila as-sama, chakula kilichobaki kikanyanyuka kuelekea mbinguni. Baadaha hamma an-nabi bisala fa aqbala alayhi Jibril, wakati Mtume amemaliza kula chakula alitaka na kupupia kwenda kusali. Waqal, Jibril akamwambia Bwana Mtume, as-salatu muharramatun alayka fi hadha al-an, swala ni haramu kwako wakati huu ya Muhammad. Taban swala ya sunna, hatta taatiya manzila Khadija wa tuwaqi'aha, mpaka uende nyumba ya Bibi Khadija ukutane naye kimwili. Fa inna Allaha ala ala nafsihi, Mwenyezi Mungu ameapa an yakhluqa min sulbika hadhihi al-laila dhurriyatan tayyiba, Mwenyezi Mungu ameapa aumbe kutoka katika mgongo wako usiku huu kizazi kitukufu. Bibi Khadija alayha salam anatuambia, kuntu qad aliftu alwahda, katika kipindi cha siku 40 za kutengana na Bwana Mtume nilikuwa nimezoea upweke. Fakana idha jananani lailu, usiku ulikuwa ukiingia, ghattaitu ra'si, ninafunika kichwa changu, wa ghallaqtu babi, ninafunga mlango wangu, wa sallaitu wirdi, ninasali nyiradi zangu, wa atfa'tu misbahi, na ninazima taa yangu, wa awaitu ila firashi, na ninalala kwenye godoro langu. Walamma kanat tilka al-laila, ulipokuwa usiku ule wa 40, lam akun binnaima wala bilmuntabiha, Sikuwa ni mwenye kulala wala sikuwa nimeamka, hapa katikati. Idh qadima an-nabiy faqara al-bab, alikuja bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqara albab, akagonga mlango. Fanadaitu, Bibi Khadija anasema nikaita, man alladhi yaqra'u halaqa, ni nani anayegonga kitasa cha mlango? La yaqra'uha siwa Muhammad, hagongi kitasa cha mlango isipokuwa ni Muhammad. Nani anayegonga mlango? Fanada an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akaita, bi'udhubati lisanihi wa halawati mantiqihi, kwa uzuri au kwa utamu wa ulimi wake na utamu wa maneno yake. Akasema, iftahi ya Khadija fa inni Muhammad, fungua ewe Khadija, fungua mlango ewe Khadija, hakika mimi ni Muhammad. Taqulu Khadija, Bibi Khadija anasema, fanahadtu farhatan bin nabi, nikaamka hali ya kuwa ni mwenye kumfurahikia bwana mtume. Wafatahtu, nikafungua mlango. Wadakhala an-nabiyu almanzil wa kana an-nabi, mtume akaingia nyumbani. Na bwana mtume alikuwa na suna moja akiingia nyumbani kwake, idha awa ila almanzil daa bil ina wa asbagha wudhu'a, alikuwa na kawaida mtume akiingia ndani ya nyumba yake anaomba chombo, anatawadha, anasali raka mbili. Raka mbili fupi ndio ilikuwa suna ya mtume akiingia nyumbani kwake. Lakini Bibi Khadija anasema falamma kana tilka al-laila, ulipokuwa ule usiku wa 40, lam yamdi ila dhalika, mtume hakutawadha wala hakusali raka mbili. Bal kana bainahu wa baini wa bainahu ma yakunu baina almar'a wa ba'liha, bali kilichokuwepo kati ya bwana mtume na baina ya, au kati yangu na bwana mtume ni kile kinachokuwepo kati ya mwanamke na mumewe. Fala walladhi samaka as-sama, hapana, namuapa yule ambaye rafaa, aliyenyanyua mbingu, wa anba alma ma tabaada anni annabi, mtume hakuniacha baada ya kuwa nimekutana naye, hata ahsastu bithiqli Fatima, mpaka nikahisi ujauzito wa Bibi Fatima alayha salam. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hiyo kwa ufupi, hivi ndo yalivyokuwa mazazi, ndo ilivyokuwa process ya kumtengeneza Bibi Fatima alayha salam, sayyidatu nisa'il alamin. Tukumbuke Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alichora mistari minne. Yawm min al-ayyam ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam alichora mistari minne, akawaambia maswahaba, atadruna ma hadhihi, enyi maswahaba zangu, mnajua ni upi mfano wa hii mistari minne? Qal Allahu wa rasuluhu a'lam. Maswahaba wakasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio mjuzi anayejua maana ya mistari hii minne. Bwana Mtume akawaambia, bora ya wanawake wa peponi ni wanne. Akawataja ya kwamba wa kwanza ni Maryam bintu Imran, na wa pili ni Khadijatul Kubra alayha salam, na Bibi Fatimatu Zahra alayha salam, na mwanamke wa nne ni Asiya bintu Muzahim imraat Firaun. Kwamba hawa wanawake wanne ndo wanawake bora kuliko wanawake wote duniani. Bwana Mtume, Bibi Fatima alayha salam kanat tuhadithu ummaha wa hiya fi batni ummiha, alikuwa namuongelesha Bibi Khadija alayha salam, yuko ndani ya tumbo la Bibi Khadija anamuongelesha. Liajli dhalik sumiyat muhaddatha au muhadditha, aliitwa muhadditha Fatima alayha salam. Si tunafahamu ya kwamba Nabiyullahi Isa alayhi salamu ala nabiyina Wa alihi ni kwamba aliwaongelesha watu wa huwa fil mahd, akiwa katika mahad, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayaeleza ndani ya Qur'an. Lakini Bibi Fatima alayha salam yeye aliongea wa hiya fi batni ummiha. Mwenyezi Mungu anatueleza namna Nabiyullahi Isa alayhi salam alivyoongea na watu wakiwa bado ni mdogo, fil mahdi sabiyan. Qal inni Abdullah. Nabii Isa alisema akiwa bado mdogo kwamba mimi ni Abdullah, ni mja wa Allah, atani alkitaba waj'alani nabiyya, Mwenyezi Mungu amenipa kitabu na akanifanya ni mtume. Waj'alani mubarakan, na mimi Isa ibn Maryam Mwenyezi Mungu amenifanya ni mwenye baraka. Ainama kuntu, popote nitakapokuwa. Wa awsani bisalati wazaka ma dumtu hayya, na amenihusia Allah subhanahu wa ta'ala kusali na kutoa zaka muda ambao nitakuwa hai. Wa barran biwalidati, na Allah amenihusia nimfanyie wema mama yangu. Walam yaj'alani jabbaran shaqiyan, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hakunifanya mimi kuwa ni jabbaran, kuwa ni mtu dikteta, shaqiyan, muovu. Nabii Isa alayhi salam takallama wa huwa fil mahdi, aliongea akiwa bado mdogo. Walakinna Fatimata az-Zahra salamullahi alayha tahaddathat ma'a ummiha wa hiya fi batni ummiha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bibi Khadija alayha salam alivyokaribia kujifungua, aliwahitaji alqabilat, wakunga wa kumsaidia kujifungua. Alituma watu kwa akina mama wa Kiquraish, fa abaina, walikataa, wakasema umewakataa wanaume wa Kiquraish ukaolewa na yatimu Abi Talibi, ukaolewa na yatima wa Abu Talib ambaye ni Muhammad. Kwa hiyo utajijua we mwenyewe, utajijua. Bibi Khadija akawa katika wakati mgumu, lakini akiwa katika wakati ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma wanawake wanne, wanawake warefu, wanawake weupe. Katika baadhi ya riwaya alimtuma Hawa na Maryam na Asiya na Sara. Katika baadhi ya riwaya zingine kwamba alimtuma pia Ummu Kulthum ambaye ni dada yake Musa na yule binti wa Shuaib. Wakaenda kumsaidia Bibi Khadija alayha salam kujifungua akimzaa Bibi Fatima alayha salam. Bibi Fatima alayha salam alivyozaliwa, alizaliwa huku anaongea akiwa bado mtoto mdogo. Alizaliwa akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna abi rasulullah. Bibi Fatima amezaliwa anatamka shahada ya kwamba anashuhudia ya kwamba hakuna Mungu isipokuwa ni Allah na Muhammad ambaye ni baba yake ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Alivyozaliwa Bibi Fatima, tunaambiwa Bwana Mtume samaha Fatima, Bwana Mtume alimuita Fatima, wa adhana fi udhuniha alyumna wa aqama fil yusra, akaadhini katika sikio lake la kulia na akakimu katika sikio lake la kushoto, kwa sababu ni sunna. Na Mtume alimwambia al-Imamu Ali alayhi salam, akamwambia ya Aliyu idha wulida laka ghulamun au jariya faadhin fi udhunihi al-yumna wa aqim fi al-yusra fa inna dhalika la yadhurruhu ash-shaytanu abadan. Ewe Ali, ukimpata mtoto wa kiume au mtoto wa kike, mwadhinie katika sikio lake la kulia na ukimu katika sikio lake la kushoto. Kufanya hivyo shaitani hawezi mdhuru milele.
Bwana Mtume akamwadhinia Bibi Fatima adhana ifuatayo. Alimwambia, aliadhini Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna aliyan waliyullah, ashhadu anna aliyan hujjatullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, hayya ala khairil amal, hayya ala khairil amal, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hii ni adhana ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwadhinia Bibi Fatima salamullahi alaiha. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa kumalizia mazungumzo yetu, tutamwangalia al-Allama al-Kabir min ulama ahli sunnati wal jamaa, al-Allama al-Fakhru ar-Razi. Al-Allama al-Fakhru ar-Razi ni alimun kabirun wa huwa mutabahirun fi ilmi al-lugha al-arabiyya, ni alimu mkubwa na ni mtaalamu wa lugha ya Kiarabu. Al-Allama al-Fakhru ar-Razi katika tafsiri yake inaitwa At-Tafsiru al-Kabir, akitafsiri juzu ya 30, akitafsiri surati al-Kauthar, anasema yaqulu ar-Razi inna a'tainaka al-Kauthar, anasema wal qawlu thalithu, na kauli ya tatu juu ya maana ya Kauthar, al-Kauthar auladuhu, al-Kauthar ni auladu Rasulillah, ni kizazi cha Bwana Mtume, ni watoto wa Mtume. Maana ya tatu ya al-Kauthar. Kwa sababu gani? Anasema qalu lianna hadhihi surata, kwa sababu hii sura, Suratul Kauthar, innama nuzilati raddan ala man abahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam biadami alawlad. Suratul Kauthar iliteremshwa raddan maf'ulan min ajli, kwa ajili ya kujibu, raddan ala man abahu, kwa ajili ya kumjibu yule aliyemwaibisha Mtume kwamba Mtume ni abtar. Kwa hiyo sababu nuzul, sababu ya kuteremka Suratul Kauthar ni jawaban wa raddan ala man aba Rasulullah, yule aliyemwaibisha Mtume kwamba kizazi chake kimekatika. Lakini hakuna mushkila, tuangalie neno abtar lina maana gani? Lina maana nyingi, tutachukua maana mbili tu za neno abtar mpaka tuelewe kwa nini Mtume aliambiwa ni abtar na nini maana ya abtar. Al-abtar fi lugha al-arabiyya ina maana nyingi. Al-abtar ni alhayawanu almaqtu'u dhanab, ni mnyama aliyekatwa mkia au aliyekatika mkia, mnyama mwenye kipisi cha mkia anaitwa abtar au al-abtar. Walakin wa min alhayati, na katika nyoka al-abtar ni nyoka wa namna gani? Al-abtar alhayatu almaqtu'atu adh-dhanab, ni nyoka aliyekatikiwa mkia. Wallati taqulu laha al-arab shaytanan, ndo Waarabu wanamuita shaitani huyo nyoka, anaitwa al-abtar. Lisanu al-Arab ibn Mandhur, Muhammad bin Mukrim ibn Mandhur anasema huyu nyoka huyu anaitwa al-abtar, la yaraha ahadun illa farra minha.
Salawatu ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Huyu nyoka hakuna anayemuona isipokuwa anamkimbia. Huyo mtu atamkimbia huyo nyoka. Wala tubsiruha hamilu illa asqatat, na hamuoni mwanamke yeyote mjamzito akamuona huyo nyoka al-abtar isipokuwa ataporomoa mimba yake. Ibn Mandhur hakadha yaqul. Sasa tunaendelea. Al-Fakhru Ar-Razi Al-Allama Al-Kabir anasema fal maana, maana ya Al-Kauthar annahu, jambo lilivyo ni kwamba yu'tihi naslan yabquna ala murri zaman, maana yake Mwenyezi Mungu atampa kizazi, Bwana Mtume atampa kizazi ambacho kitabaki milele, kitabaki mpaka kiyama. Ndio leo hii tunawaona masharifu wako wengi. Kiswahili tunaita masharifu, bilarabia assada. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kiswahili waita masharifu, lakini bilarabia assada. Al-Allama Al-Fakhru Ar-Razi anaendelea, anasema fandhur kam qutila min ahli albayt, tazama kam qutila min ahli albayt, ni watu kiasi gani waliuawa katika watu wa nyumba ya Bwana Mtume. Waliuawa wengi katika kizazi cha Mtume, ukianza na Fatima alayha salam, Al-Hasan, Al-Hussein, Ali Zainul Abidin, Zaid bin Ali Zainul Abidin alivyosulubiwa, ukija na wengi wote maimamu na wengi wengi waliuawa. Lakini anasema thumma alalamu mumtali'un minhum, lakini ulimwengu umejaa ahlul bait alayhim salam. Waliuawa sana, lakini wamejaa tele kama pishi la mchele. Walam yabqa min bani umayyata fi dunya ahadun yu'ba'u bih, na hakubaki yeyote katika Bani Umayya anayethaminiwa. Hakubaki yeyote katika Bani Umayya. Na maulidi kama hizi zilikuwa zikifanyika katika Afrika Mashariki, zilikuwa zikifanyika. Kombe la mwana Fatima liko wapi? Maulidi ya mwana Fatima taadhiman wa takriman li Fatima alayha salam zilikuwa zikifanywa katika Afrika Mashariki, ziko wapi? Walam yabqa min bani Umayyata fi dunya ahadun yu'ba'u bihi, hakubaki katika Bani Umayya duniani yeyote ambaye anathaminiwa. Thumma ndhur, Al-Fakhru Razi anasema thumma ndhur, kisha tazama, kam kana fihim min al-akabir min al-ulama, ni idadi kiasi gani waliokuwa katika Ahlul Bait miongoni mwa maulama wakubwa, maulama wakubwa sana wanaotokana na kizazi cha Bibi Fatima alayha salam. Akasema kalbaqir salawatullahi alayhi, kalbaqir Muhammad ibn Ali al-Baqir alladhi yabquru ilman baqra, kalbaqir wasadiq Abu Abdullah Jaafar bin Muhammad as-Sadiq. Ni maulama kiasi gani ambao ni miongoni mwa walimu waliomfundisha Abu Hanifa. Abu Hanifa Nu'man ibn Bashir akasema laula sanatani la halaka Nu'manu. Na laula tunajua ni herufi gani katika ilmu ya nahwu, harfu imtina'i alwujubi liwujudi sharti. Laula as-sanatani, kama si miaka miwili ambayo Abu Hanifa alisoma kwa al-Imamu Jaafar as-Sadiq, la halaka Nu'manu, angeangamia. Walaula Aliyu la halaka Umar. Was-Sadiq, na al-Imamu Jaafar as-Sadiq alayhi salam, wal-Kadhim, na al-Imamu al-Kadhim alayhi salam, wal-Ridha, na al-Imam Abu al-Hasan Ali bin Musa ar-Ridha gharibu Tus, wan-nafsu az-zakiyya wa amthaluhum, na mfano wao wengi wengi wako kalmaraji'i salamullahi alayhim. Kwa ndugu zangu, nasalullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyu at-tawfiq wa bihi nasta'inu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Zahra ni Haura Ua hilo la peponi lanukia duniani, kuwavuta watu peponi ni Zahara ni Haura. Ua hilo la peponi lanukia duniani, kuwavuta watu peponi ni Zahara ni Haura. Wahilo la peponi lanukia duniani, kuwavuta watu peponi ni Zahara ni Haura. Ua hilo la peponi lanukia duniani,
Kuwavuta watu
peponi, kuwavuta watu peponi ni Zahara ni Haura. Ua hilo la peponi lanukia duniani, kuwavuta watu peponi, kuwavuta watu peponi. Kwa mapenzi yake Jalali kutupenda wanadamu, ametuletea Rasuli, ni neema hii adhimu. Kisha kutoka kwa Rasuli pakazaliwa uwazuri, ua hilo ni la asili linatokana na peponi. Ni Fatima mwana mwema mwenye asili ya peponi, ni rehema watu wema, inawapeleka peponi, inawapeleka peponi. Ni Zahara ni Haura, ua hilo la peponi duniani, kuwavuta watu peponi ni Zahara ni Haura. Lanukia duniani, kuwavuta watu peponi, kuwavuta watu